Jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na haribu fangasi za ukoo mwili katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu, nakushukuru Roho Mtakatifu kwa rehema. Asante kwa sababu rehema zako zimeshaumba miujiza ndani yake.
Ilikuwa mwezi wa 8 mwaka jana, nikiwa tu bafuni naoga, ghafla yani kama kipele hivi kinawashawasha. Kwa hiyo kile kipele kikakaa, alafu kile kipele kinazidi kukua. Nikawaeleza nyumbani, wakaniambia niende hospitali. Nilivyoenda hospitali, dokta akanipima tu, afu akamaliza akanifunga. Aliponifunga kidonda, baada ya muda, ni siku ya tatu aliniambia nije kufungua. Nikaja, yani kikawa yani kama kinatotoa maji, alafu kisha yani kinachimbika kwenda ndani. Nikaama hospitali, ilikuwa ni Davis Corner pale Tandika. Nikaanza kwenda Mwembe Yanga pale kuna hospitali fulani ya Wasabato. Nikaenda huyo dokta fulani, Dokta Magwaza, akaniambia unabidi uwe ufunge hichi kidonda, yani hichi kidonda chako ukikifunga sijui ndo nini. Nikamwambia sawa, ila nikaandikiwa sindano, huwa niwe nachoma sindano za Powercef zile ambazo za kukausha kidonda. Nikachoma 5 za kwanza, nikarudi kwa dokta, yani pale walikuwa wana zile sindano nachoma sehemu nyingine, yani nikichoma narudi kumueleza. Nikachoma nikaja, hasijasaidia chochote. Akaniambia mchoma nyingine 5, nikachoma tena nyingine 5. Nikaja tena, bado kidonda kiko, yani akisaidia, yani sindano hazisaidii vile. Nikakaa, yule dokta akasema inabidi wewe upime, umepima kisukari? Nikamwambia sijapima. Akaniambia hebu pima kisukari. Nikapima kisukari, sijui pressure nini, yani vitu vingi vingi, hii hamna chochote. Dokta yule akaniambia inabidi upime vipimo vikuu, yani akaniambia, yani akanifunga kidonda, alinipaka Silverex, alafu akanifunga kile kidonda, akaniambia baada ya siku 3 uje, yani usikifungue. Nikaja kikawa kina usaha. Akachota usaha, akasema yani anaenda kupima usaha ule vipimo vikuu. Akaenda yani baada ya siku, akaniambia majibu baada ya siku 3 hivi. Siku 3 nikaja. Majibu akawa ametoka, kuna karatasi yani dawa zile za H na D, yani zile za ambazo za D ndo natakiwa nitumie. Kuna sindano zilikuwa zimeandikwa sindano fulani hivi, natakiwa nichome tena 5 hizo sindano. Nilichoma tena hizo sindano 5, lakini hazikusaidia. Yani mguu, dokta akaja, nikaja tena kipele kikawa kimetokea kingine upande wa pili. Dokta akaniambia akanifunga mguu wote sasa, yani kama mtu aliyevunjika hivi ile lina nini, lakini akanifunga kwa kutumia kitambaa chepesi. Alafu mguu mzima wote akopaka Silverex. Baada ya muda nilipokuja, yani vile vipele vilipotokea, yani vyote vikawa vishakuwa kidonda sasa. Yani mguu ndio ukawa kama umeoza. Yani nikaja saa dokta yule alikuwa kama kashanzoea kwa kweli nakuja, yani ni muda mrefu, yani mpaka pale hospitali wote washanzoea. Kila nikija naingia kwenye chumba cha dressing pale, naenda pale, yani ashanzoea, akiniona tu ananiita mwenyewe. Kwa hiyo nimeenda pale, akaniambia, hey, wewe vipi, mbona uponi sasa? Wewe kila dawa tunatumia hapo poni. Nikamwambia sasa mimi mwenyewe kweli nilikuwa nasikia vibaya kwa sababu yani ninakuja yani manesi wenyewe wamenizoea, yani akija unasikia wewe vipi donda lako ile aliponi. Yani kweli nikawa nakosa amani, hadi nikawa nikirudi nasema hey, bora niende hospitali nyingine pale vipi. Yule sasa yule daktari tena kwa dokta mwingine pale ndio kinazidi tena kinachimbika, afu vinazidi sasa vinakuwa vingi, mguu hata kukanyaga chini nashindwa. Kwa hiyo afu daktari ananiambia ukikaa ukae unyanyue mguu juu, yani usitembee tembee, yani mguu uwe juu, yani kwa nashinda tu. Ilikuwa mwezi wa pili tarehe 7, yani ndo mguu kazidi kabisa, ndio yani ndo kazidi kabisa, yani nikawa hata kutembea siwezi, nakaa tu ndani, yani nashinda kutwa, yani mpaka yani mwezi wa 4 tarehe 9 ndo nilitoka Dar kuja Arusha.
Mwaka huu.
Nilikuja hapa nakumbuka tukaja Busani hapa, ya kwanza ambao kufuata pale misa ilivyoisha, ukasema tununue maji. Yani kwanza tangia mwezi wa pili tarehe 7 silali, yani usiku, yani mchana naweza nikae vizuri mguu hauumi, lakini usiku yani silali mpaka panakucha. Yani pakikucha tena ndo nasikia usingizi kidogo, kama saa zile watu washaamka wote, yani kelele kelele, mimi ndo nasikia usingizi alafu kidogo naamka. Yani wote, yani mwezi wa 4 ule nilipokuja siku hiyo nilipotupa maji pale, nikaenda kuoshea pale kwenye kidonda. Yani siku hiyo nililala kuanzia saa hiyo usiku mpaka kesho yake saa 9 mchana, yani bado nimelala, yani ndo nakuja, yani mpaka watu wasema
Hebu mshangilieni Bwana Yesu kwanza kwa hatua hiyo. Anayeelezea ni muhusika mwenye kujua maumivu aliyokuwa nayo. Sisi ni wasikilizaji kwa sasa hatukuwepo. Amani ukweli. Ehe.
yani mpaka siku hiyo yani huyu kafa au yani mtu, yani wakaja kunicheki kwa sababu sio kawaida mtu kulala hadi saa 9 kuanzia jana tena usiku, kwa kuwa yani kweli nilikuwa silali, hata nilipofika mwanzo nilikuwa silali. Yani yule, yani pale nilikuwa nalala kwanza tunalala naye, yani namsumbua kwa sababu yani mimi silali, yani naamka yani mwenyewe mpaka naona kero kwa sababu yani mimi mguu unaniuma, yani kuna dawa ninatumia za maumivu, lakini yani sijui ni kwamba yani nishakuwa chronic, yani dawa zile hazisaidii kabisa. Yani nimekaa ukweli mguu ulikuwa unauma sana, lakini nashangaa tangia siku nilipotumia yale maji kwa tunazidi kuja kanisani. Kwa hiyo
Jumapili iliyofuata
Jumapili iliyofuata nikaja, ukaniona, nikaja pale mbele ukaniombea nadhani. Alafu nilivyorudi, yani siku kadri zinavyozidi kwenda vinazidi, kwanza vipele vile vidogo vidogo vikakauka vyote, afu vikabaki vikubwa vikubwa, yani nikawa nazidi kuosha.
mpaka hapo kwanza mshangilieni Mungu. Wakati na kuombea siku ile umekuja na vipele hapa. Wakati na kuombea nilivyokuita pale mbele, ulihisi nini siku hiyo?
Kwa hiyo mimi siku ile niliingiwa na hofu kweli. Kwanza mimi niliona yule, mbona wengine aliwaombea hapa, mimi vipi, mbona niende mbele pale? Iko shughuli kweli. Lakini yani nashukuru Mungu kweli vidonda vilianza kupona haraka haraka. Yaani vimepona. Unajua kwanza yani viatu, yani mimi mwenyewe nilikuwa natamani kuvaa viatu muda mrefu, yani wenzangu wale wenyewe wanakuja wananiambia wewe wakivaa kiatu, mwanangu mbona unavaa kiatu changu? Wananiambia wewe gugu lako hilo litapona lile uvae viatu, tupe wengine tuvae. Kweli na mimi nikasema ndio, lakini kweli mguu siwezi, yani hata nasema hivi Mungu mimi nitavaa lini viatu? Natembea alafu yani nikitembea damu ilikuwa inatoka nyeusi hivi kama mkaa. Sasa mimi nasema damu inatokaje nyeusi kwenye mguu?
So, hapo ulivyosimama hivi naona umevaa viatu vyeusi, ni sawa?
Ndio ni sawa.
Hebu pita huku tukuangalie. Makofi na vigelegele. Wacha. Hebu tembea zunguka hivi. Zunguka kuone. Njoo njoo tembea hivi. Eh? Nenda hivi, nenda hivi, zunguka kanisa zima wakuone.
Wewe uketie enzini mwako, uliyejawa uweza, nguvu na adhama, haufananishwi wala haulinganishwi. Dunia tangaza fadhili zako, rehema na pendo kuu ndio asili yako. Makubwa na mema unayofanya yanatisha, inanibidi